Hello, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV? Karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki. Wakati ambao unapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wakipata nafasi ya kuzungumzia timu zao. Na hapa niko na mlembo ambaye ni shabiki wa Yanga. Ni Liverpool.
Mi ni Liverpool.
Aha, acha bana.
Eh, kabisa.
Mchezaji gani pale unavutiwa naye pale Liverpool?
Ryan Gravenberch.
Ah, Liverpool naijua vizuri kabisa.
Yes, best. Inaweza kukupangia na sub zake juu.
Acha bana, lakini mmepigwa pigwa hapa juma.
Ah, ni hali ya mchezo na kipindi pia, sio ni kipindi tunapitia, of course tunapitia kipindi kigumu, lakini sisi tumemkamata Real Madrid tumepiga.
Ah, mmepiga wakubwa wakubwa.
Aha. Yes, sisi mechi kubwa waga hatupotezi, tunapoteza mechi ndogo tu. Kwa hiyo ni hali ya mchezo na inatokea kwa vilabu vyote, hata kwa Barcelona ashapitia hii hali, hata Manchester United, japo saizi naona kama kaanza kuamka. Kwa hiyo ni hali ya kimchezo tu.
Sawa, nilitamani tuizungumzie game ya Yanga ambayo amecheza leo na KMC na amepata nafasi ya kuweza kushinda kwa goli 4-1. Kipindi cha kwanza kilionekana kama kuwa kigumu sana kwenu nyinyi.
Yes.
Kitu gani kilikuwa kinafeli pale uwanjani alafu kipindi cha pili kikaongezeka na kikaweza kusaidia timu kuweza kupata ushindi wa magoli 4?
Kwanza kabisa game ilikuwa nzuri sana kwa pande zote mbili. Ilikuwa ipo wazi, ilikuwa haina matumizi makubwa sana ya nguvu, ndo nilichokipenda pale, lakini pia na KMC wamecheza vizuri sana. Yaani leo uzuiaji wao ulikuwa mzuri, walianza kwa discipline, kwa kumheshimu mpinzani, kwa kufahamu Yanga ni mkubwa kwake, kwa hiyo walianza vizuri. Lakini pia sisi tulianza vizuri zaidi, tulikosa umakini. Kipindi cha kwanza KMC walizuia mianya mingi ya kulifikia goli, kwa hiyo walifanya mchezo ukawa kidogo tafu.
Mgumu, yeah.
Yeah, lakini kipindi cha pili tulienda kurudi vyumbani na kuangalia wapi pana let's say pana mapungufu, nani akae vizuri, nani akae hivi ili tuweze kuvunja safu ya ulinzi ya KMC, kwa sababu KMC wanaye mchezaji wao, defender zao ziko vizuri, especially defender wao yule Salum Stopa is my favorite.
Anaziba. Okay.
Yeah, so ni mchezaji ambaye ni rafiki yangu of course, lakini ni mtu ninayemfuatilia pia.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ninayemjua na akiwepo akipania jambo anavyofanya, kwa hiyo naelewa. Na sio yeye tu, mabeki wao, mstari wao, lineup yao ya mabeki yote iko very superb. Yaani haifanyi sana makosa. Japo kwenye mechi hizi zilizopita wamekuwa wakifanya makosa, ndio maana mechi zao zote hawajapata ushindi isipokuwa mechi moja.
Mechi nne mfululizo.
Yeah, isipokuwa walipata mechi moja ya ushindi ya point 3.
Yeah.
Oh, so hivyo. Kwa hiyo kipindi cha kwanza walijitahidi kuzuia vizuri, wakatupa ugumu kwa washambuliaji wetu of course nafasi hazikuwepo sana, hata tusimlaumu Dube. Nafasi hazikuwepo sana isipokuwa kipindi cha pili tulifanya mabadiliko baadaye, lakini kabla ya mabadiliko pia wachezaji wetu waliangalia ni wapi wanaweza kupenya na hatimaye kupata point 3.
Kipi kilibadilika kipindi cha pili kiasi cha kuwa rahisi sana kiufundi hapa? Nimeona unanipa vitu kidogo kiufundi.
Kipindi cha pili nyuma. Okay, kipindi cha pili nadhani wachezaji walijituni tu.
Ah, morali ilipanda.
Wachezaji ndiye morale ya wachezaji ilipanda, kila mtu akafahamu kwamba ile mechi ni mechi muhimu kwetu kwa sababu tumesha draw mechi moja na kwenye hii ligi, ligi ni marathon. Kwenye hii ligi yes, hutakiwi kupoteza points.
Raundi ya sita.
Ukiona unapoteza points sana, ujue una hatari ya kupoteza ubingwa vile vile. Sisi ni mabingwa watetezi. Kila tunapokuwa wapinzani wetu wanakuwa wagumu. Hatujawahi kuwa na mechi rahisi kwa sababu ya sisi ni defending champions. So tunatakiwa tu utetee ubingwa wetu. Kwa mechi zetu zote zinakuwa very ngumu, lakini kitu kilichosaidia mechi ikawa nzuri kwa upande wangu nilipomuona mchezaji kama Celestin is my favorite player.
Ngumu. Yeah.
Very favorite player kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia since yupo Ivory Coast. Kwa hiyo nafahamu hatari wake. Alifunga
Toka yuko ASEC namfuatilia.
yes. Kwa sababu alifunga magoli 14 kitu kama hicho kwenye ligi yao. Lakini pia ni hatari sana akiwa kwenye timu ya taifa akitaka kufanya jambo Celestin. Na msimu huu nataka nikuhakikishie, achana na pasi zake za kimesimesi. Sisi ambao watu wa football tunaziita za kimesimesi.
Zile za kimesi kumbe.
Tunaye Messi Jangwani, mtoto ana pasi nzuri. Yaani achana na ile, angalia ule movement ya penalty ambayo imetokea pale, ni pasi yake. Umeona ile pasi?
Mpira unafuata njia.
Oya bro, pasi imepigwa kwenye njia. Yaani unajua sisi watu ambao tuna check sana football ya nje tunaelewa nini kimefanyika pale. Mtu akashindwa kumwachia Kamata, yes.
Akamshika.
Na sio tu ukisema yani amemkumbatia.
Amemng'ang'ania usiende kokote.
Uliangalia mechi ya Vinicius na Pedri?
Nilitazama vizuri.
Uliangalia ile mechi yao. Sasa ndio kitu kile kile kimekuja kutokea, especially isipokuwa kwetu sisi adhabu yake imekuwa kubwa sana kwa sababu kwenye penalty. Tuachane na hapo. Nitaka nizungumzie swala la nini kilifanya mechi kuwa rahisi. Celestin kwa alipaswa kuanza game, lakini pia Dube alipaswa kuwa makini zaidi.
Okay.
Japo tunaelewa kipindi ambacho anakipitia kwa sasa hivi, ila anapaswa kuwa makini sana, alafu sisi wenyewe tuko nyuma yake tunamuombea kwa sababu tunafahamu uwezo wake.
Okay.
Yes, so
Kuhusu mechi ya leo ndio hivyo. Baada ya hapa kutakuwa kuna mechi moja ya ligi kama sijakosea, then baada ya hapo mtaelekea pale kisiwani Zanzibar kukichapa na FAR Rabat, ikiwa ni mchezo wenu wa kwanza kabisa wa hatua ya makundi. Niliona hata CAF wao wenyewe wameposti wanakwambia all eyes on group B. Watu wote wanaitazama group B, inaonekana kuwa inaenda kuwa tafu sana. Ule ugumu wa group unaenda kuleta wepesi kiasi gani kwa Yanga kuweza kwenda hatua inayofuata?
kwanza kabisa group letu ndo group gumu. Group la mauaji.
Nimeona wameposti CAF kabisa kwamba ile ndio
Achana na masuala ya CAF bro. Wewe si mtu wa football.
naofuatilia mpira.
Aha, umeona group letu lilivyokuwa la moto? Yaani group letu ni la moto. Yaani linaenda kuwa, sio nikwambieje. Okay, tuzungumzie
Kwamba kila mechi inaenda kupa ladha ya kutosha.
of course na wachezaji wetu watajituma sana hapa kwa sababu unajua ndani ni tofauti na tunavyocheza mechi za kimataifa. Of course sasa hivi hatuna umakini sana wa magoli kwa sababu tulishazoea tunafunga magoli mengi, tunacheza vizuri. Umenielewa? Naamini kwenye mechi yetu ya Zanzibar. Zanzibar ni nyumbani. Sisi Zanzibar, alafu Yanga ina mashabiki wengi zaidi Zanzibar kuliko sehemu nyingine yoyote.
Okay, kumbe Zanzibar kule mmejaa wananchi.
Yes. Wa kutosha sana. Yaani kule ni nyumbani kwa sababu hata ukiangalia chimbuko letu na mambo mengine kama hayo, unakuta chimbuko letu limeanzia kwa Mama Karume nini. Unajua umeona? Mzee Karume huko mambo ya, umenielewa? Kwa hiyo sisi Zanzibar ni nyumbani, yes.
Long time ago.
Na tunapokuwa Zanzibar ni sawa tuko Benjamin Mkapa. Isipokuwa tu kule tunakuwa very free.
Kule mnakuwa free.
Kule hakuna utapita wapi?
Michezo.
Hakuna michezo. Kule hakuna michezo.
Ndio maana mmechagua kwenda kule.
Ndio maana alafu pia tunapenda utulivu. Zanzibar kuna sehemu nzuri za utulivu, kwa hiyo tukiwa kule uwanja wake ni mzuri, pichi yake ni nzuri, kwa mpira utakuwa na flow na wachezaji wetu watacheza vizuri na tutapata point 3 za kwanza dhidi ya FAR Rabat ya Morocco.
Unaona mnaenda kuondoka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya FAR Rabat ikiwa kama mechi ya kwanza ya ufunguzi?
Mechi ya kwanza itakuwa na goli 3-1.
3-1.
Yes.
Diarra ameshindwa kuzuia clean sheet.
Itakuwa ngumu kwa hali ambayo tuna face sasa hivi, itakuwa ngumu. Yes.
Tutarajie Yanga bora zaidi ya hii tuliyoiona leo.
Of course, of course. You have to watch, bro. Tutakuwa tuna mechi bora, tutacheza vizuri, point 3 za uhakika, and pia tutazuia vizuri, tutajitahidi tusiruhusu goli nyingi kwa ajili ya na hizi mechi unajua kuna home and away, eh? Kwa sababu tutakapoenda away tunaweza kuenda kutafuta point moja au hata Mwenyezi Mungu akitubariki point 3 itakuwa ni bora sana kwetu, na tutaendelea mbele na mechi zingine zinazofuata ikiwa ni mechi ya Al Ahly.